Ongea naye kituoni.
Msichana anaongoza kundi la waasi.
Ah, yani umependeza sana. Kama sio wewe vile.
Hakikisha hii tenda inaingia kwenye kampuni yangu ya ujenzi.
Huyu ni msanii mwenzangu, tunaigiza wote.
Hakikisha unakuja mwenyewe, usifuatiliwe na mtu.
Anaitwa Kasambala Majuto. Huyu ni katibu mwenezi. Asante. Na hapa Mheshimiwa Bakene Sanaa. Huyu ni mbunge wa jimbo letu. Na hapa ni Maria Tabu Mahesabu. Yeye alikuwa mwanasheria wa serikali, ila kwa sasa ni mwanasheria wa kujitegemea, na sisi tunamtegemea huko huko anapojitegemea. Yaani huyu ameondoka nyumbani ili akaishi maisha ya kujitegemea, ila nyumba nzima yote nayo inahamia kwake. Sasa umeenda kujitegemea au anakutegemea? Eti Maria Tabu.
Ah, Mheshimiwa, mimi nitasemaje sasa? Na siku zote ndugu hasusiwi jirani.
Na ukimsusia jirani tutakusema kama Wazaramo. Anyway, anaitwa Stella Kombe almaarufu Miss Kombe. Huyu ukiondoa nafasi yake ya mstahiki meya, huyu aliwahi kuwa Miss Tanzania, yaani ni twiga, eh? Twiga wa mbuga ya Serengeti. Sasa najua wengi yenu mnafahamiana, ila hamjawahi kukaa hivi pamoja kama timu. Tulikuwa kinyonge sana.
Tajiri. Kuna adui. Tajiri.
Bado umo.
Ah, mi bado kabisa. Ukinikuta napiga vitu vyangu, utasema huyu kubwa au ni kichenchede.
Kila kitu sipo sawa.
Ndio mheshimiwa.
Basi tupatie kidogo. Jamani, huyu anaitwa Jemima Kamaria. Sasa huyu ndio bosi wetu kwenye vikao vyetu.
Usisikie sana bwana mheshimiwa, maana hataki kurudia nje ya vikao.
Jamani, mnaruhusiwa kufungua ambacho kimo ndani ya hizo bahasha. Hizo ni milioni 10 10 za mboga nyumbani, kipindi ambacho tutakuwa bize kwenye jukumu letu ambalo tunaliendea.
Wewe ni nani?
I need your help.
Wewe sio madam eh?
Hapa inabidi tutoroke.
Inabidi tutafute namna ya kutusaidia kutoka humu ndani. Hatuwezi kuwa wanyonge kiasi hichi.
Sasa tutafanya nini na hawa na silaha?
Angalau tungejua tuko wapi.
Wakati tunapanda, kitambaa changu kilikuwa kinaonyesha, lakini sijui hapa imetia nanga wapi.
Tufanye mbinu, mmoja wetu atoroke akatafute msaada huko ufukweni.
Mi niko tayari.
Mimi pia nitatoroka pamoja na wewe, kwa sababu hata kama utapata changamoto huko unakoelekea, basi kuna uwezekano wa kulitatua mapema sana.
Gabriel Mwasungu aka Bongo Movie. Unajua kwa nini uko hapa? Najua unatambua nini hicho kiko mbele yako. Sitakuwa na muda mwingi wa kukitolea maelezo. Nina jukumu moja tu la kukupatia kazi, na ukishindwa kuifanya, familia yako haitavuta pumzi bure.
Una maana gani? Sawa, lakini nitawezaje kuifanya kazi yako?
Natambua kwamba mke wako ni mjamzito, mama yako ni mgonjwa, na mdogo wako anasumbuliwa na sikoseli. Kwa kazi yako ya Bongo Movie, sidhani kama unamudu kuwahudumia. Ukinifanyia kazi yangu, nitakupatia pesa nyingi sana.
Utanipa kiasi gani?
Hiyo ni pesa kidogo sana nimekutumia kwa ajili ya matumizi nyumbani, na uweze kulipa madeni ili uweze kufanya kazi yangu kwa uhuru.
Nipo tayari.
Natambua kwamba wewe ni mtaalamu wa kutengeneza silaha au bunduki za kuigizia, mnaita props. Bongo Movie, silaha zetu ni dumu na tunatengeneza wenyewe. Nachohitaji kutoka kwako ni kuhakikisha zinatoa
Sawa, nimekubali, lakini nitawezaje mimi?
Mara nyingi watoto wachanga wanapoachishwa katika maziwa ya mama moja kwa moja hulishwa uji wa mhogo, chakula cha wanga kisicho na nitrojeni. Hii hufanya watoto kuugua ugonjwa wa kwashakoo. Hapa wazazi hupoteza vichanga vyao na wale wanaonusurika afya na akili zao hubaki na majeraha ya ugonjwa huu. Heri ningekuwa katika kundi mojawapo kuliko mateso haya ninayoyapata kusubiri nyota ile itembee.
Sky, ninaamini kwenye subira yako, lakini ukisubiri kwa muda mrefu ubongo rema. Ni miaka 13 sasa.
Mama aliniambia nisiache kutazama juu mpaka yeye atakaporudi, na asiporudi nihakikishe nimeona nyota ile ikitembea. Hapo ndipo nitajua yupo karibu nami.
Unaweza kufumba macho nikufanyie mazingomo.
Unataka unifanyie miujiza yako ile ya zamani ya kuficha pipi? Sasa hivi nimekuwa mkubwa.
Hauniamini?
Ngoja nione ukubwani utanidanganya na nini.
Fungua macho na utizame juu.
Hello? Wewe.
Tulia. Punguza pressure. Amen.
Twende, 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 twende.